Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Biblia Inasema. Kipindi cha Biblia Inasema ni maarufu sana na ni kina faida sana kwako mtazamaji wa kipindi hiki, na utabarikiwa ajabu. Leo tunaangalia kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Karibisha na jirani yako afuatane nasi kwenye kipindi hiki, kina faida kubwa sana. Kitabu cha Torati maana yake ni Biblia ya Agano la Kale. Kitabu cha Torati yani ni kitabu cha Biblia ya Kale. Biblia ya Kale ina vitabu 39 na Agano Jipya ina vitabu 27. Jumla Biblia yetu ina vitabu 66. Sasa tunaposema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, inamaanisha neno la Mungu lisiondoke kwenye mdomo wako. Liseme usiku na mchana, mchana na usiku. Neno la Mungu lisiondoke kwenye mdomo wako. Lisome kila siku, litafakari kila siku, kila saa, kila mahali. Ni muhimu sana kwa ustawi wako kiroho, kiakili na kimwili. Neno la Mungu lina umuhimu gani? Ni muhimu sana kwa ustawi wako. Unataka kustawi? Unataka mafanikio? Neno la Mungu kwa ustawi wako kiroho, kiakili na kimwili. Hakuna njia nyingine ya mafanikio isipokuwa lazima itokane na neno la Mungu. Unaweza ukatumia nguvu nyingi kufanya kazi, unaweza kutumia akili nyingi, sawa, lakini neno la Mungu lisipokuongoza, mafanikio yako yatakuwepo, lakini si kwa kiwango kinachotakiwa. Unataka kufanikiwa kiwango kikubwa? Neno la Mungu. Mungu ametuhimiza kulitazama neno lake kila siku, kulitafakari kila siku na kuuliza, je, una tabia ya kusoma Biblia? Kama Mkristo na kama mtu mwenye Biblia, una tabia ya kulisoma neno la Mungu kila siku? Sijui kwa upande wako, lakini mimi namshukuru Mungu kwa neema nalisoma neno la Mungu kila siku. Jenga tabia ya kulisoma neno la Mungu na kulitafakari, utafaidika, utafaidika. Mungu wa mbinguni akubariki na karibu sana tena katika kipindi kijacho. Namba yangu ya simu ni 0759 37 97 57. Voda 0759 37 97 57. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.